Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, basi shaka wewe ndiyo bosi wetu, wewe ndiyo kila kitu kwetu sisi. Taarifa ziko nyingi za kimichezo ambazo tunahitaji kukupasha kutoka katika studio zetu, ambapo watu wako tayari kukuletea wewe taarifa za soka kutoka ulimwenguni kote. Bila ya kwenda mbele, nikwambie tu kimsingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe chaneli yako ya Mangalatv. Moja kwa moja utakuwa unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme tu wewe ni muhimu kweli kweli kwetu sisi. Bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Usiku huu taarifa ambazo zimetoka katika peji rasmi ya Young African ama mabingwa watetezi, pia mabingwa wajao wa kombe la NBC Premier League. Moja ya jina kubwa kwelikweli, mchezaji raia wa Zambia, hapa namzungumzia Kennedy Musonda, mchezaji huyo ambaye inasemekana kuna 100% msimu ujao asitumikie club ya Young African. Ukweli ukoje? Basi ukweli ni huu, Kennedy Musonda rasmi kuto kuitumikia club ya Young African. Mwalimu Gamondi akiweka wazi mpango mkakati na kwa nini Kennedy Musonda amekuwa aonekani, basi sababu kubwa ni hizi. Katika majira yafuatayo mwalimu akiweka wazi wachezaji ambao atakuwa akiwatumia, lakini jina la Kennedy Musonda likionekana kuto kuwepo. Kuna nini kinaendelea? Lakini hii ndiyo atma ya Kennedy Musonda. Young African inahitaji kupata watu wapya ambao wataleta changamoto katika timu hiyo, lakini rasmi swala la Kennedy Musonda likionekana tayari lina kigugumizi. Young African wakijipanga kwa msimu ujao kwenye kombe kubwa kabisa ambalo Yanga wanalihitaji, basi wanatafuta wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Huyu ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kabisa ndani ya Young African, lakini rasmi wanampa mkono wa kwaheri. Mimi niseme kila laheri Kennedy Musonda.